Sinajua kama mwanangu sasa ana umri gani.
Yule mwanao anazeeka. Yule mtu mkubwa sasa hivi. Yaani sio mtu mkubwa maarufu, mtu mzima.
Kabisa.
Ukichukua kijiko kile au pawa ule, ukamgonga hapo tuseme mke. Yaani kakomaa. Angekuwa na kiwalaza kia kila maivu unajiona.
Imekuwa nazi sasa kuangalia kama imekomaa.
Yule utose uchezi. Utose uchezi. Mkubwa yule.
Mambo yako kisimpite.
Nakwambia.
Wache tu.
Kwa sababu gani mama?
Mhm.
Yule ana mke. Yaani hajaoa. Achana kuoa, kuoa yake upitie kwenye uchumba. Ana mchumba. Unajua hiyo?
Mm.
Wote kusingizio bahati mbaya tumemlazimisha huyo ana. Ana mtoto mpaka leo hajazaa.
Umesikia kisimpite?
Mm.
Iko unachoongea wewe, mimi mwanzo nakiwaza kila siku. Na nimeshasema naye mara kibao, mwanangu miaka inaenda, umri unasonga huo. Oh mwanangu, oh mama, sijajipanga, muda bado. Hujajipanga nini? Labda ingekuwa mtoto sikumzaa mwenyewe. Ngoja, labda mtoto si riziki. Lakini najua kabisa mwanangu mzima wa buheri. Sasa sijui ni nini kinachomsumbua mwanangu.
Mama, nikwambie kitu.
Eh.
Kwenye maisha mtoto wa kiume umeumba lijali, mkomavu, shukuru Mungu. Yaani usijifanye huna hisia na wanawake. Mungu akibadilisha zile hisia. Asala. Mungu akibadilisha hisia za kiume.
Amekwisha.
Mambo ya hapo. Mankani.
Wewe shindwa wewe.
Katika jina la Yesu eh?
Asija kaenda kwa mwanangu, mimi sitaki.
Sasa mama yangu tuache huko kwenye Mungu pepo shindwa wache tu gentleman. Mama, kuna mtoto, kuna pisi, kuna demu mmoja hatari.
Mhm.
Kuna mwanamke mtoto kaumbwa akaumbika. Mtoto cheupe rangi ya mtume.
Jamani.
Mtoto hiha. Mtoto bodi bodi. Ushaelewa? Mjini wanasema peace. Peace ya ukweli.
Sasa peace, lakini ndugu yako mwenyewe ndo hana mawazo naye.
Anampenda kufa.
Binti anampenda sana, ndugu yako ana mawazo naye.
Mwanamke ananifuata mimi, ananililia mwanamke. Uje mama, mpaka mwanamke anatoa machozi na kutolea machozi mama. Mama ogopa.
Tumalize hapo sasa, tunafanyaje?
Kwa mganga. Kwa mganga.
Ah ah ah. Huko mimi usinipeleke, mimi sitaki dhambi.
Sasa kubwa zima lielewi kila kitu utafanyaje?
Ah ah. Hapa mimi nafanyaje? Tufanyaje juu?
Hmm.
Mimi nakwenda huko kwanza binti akija pakishaongea naye kikubali. Mimi nakwenda kwa wazazi wake, nafanya kila kitu, namaliza kila kitu. Mimi sikio ngoma begani. Ndani.
Mama yangu huyu.
Nafanya surprise.
Bwana ninazika kama mama. Bonge la idea. Eh bwana eh.
Akija kuta mzigo uko ndani hoja.
Tena mama, sasa mimi nikuongezee kitu.
Mhm.
Kabla hujaenda kwa wazazi wao si wapi.
Mm.
Hapa hapa ni mimi nikuletee yule binti mfungie chumbani kwake na umwite mfungie chumbani. Nitakuja dirishani. Wewe mtoto! Ukitoka huko nataka mtoto.
Aya.
Maisha hiyo.